Nataka niwapongeze pia kwa kumchagua ndugu yetu kiongozi Didmas Barasa kama mjumbe wenu wa hapa Kimilili. Mimi nikiona tofauti ya mjumbe Didmas na wale waliotangulia ni kama usiku na mchana. Ni kweli ama si kweli? Wale wabunge walitangulia walikuwa na CDF kama Didmas ako na CDF, lakini hawakujenga jengo mrembo kama hii hapa Nasianda. Ni kweli ama si kweli? Eh? Ni kweli ama si kweli? Na leo nimekuja hapa na madaha sana kwamba tumeungana na kiongozi Didmas ambaye ako na maono na mipango ya kubadilisha Kimilili vile tuko na maono na mipango ya kubadilisha Kenya. Na ndio sababu nimeungana na nyinyi kufungua jengo hii siku ya leo ili watoto wa hapa wapate mahali pazuri pa kusomea. Na waunga mkono na nasema pongezi. Najua Didmas hakufanya kazi hiyo peke yake, alifanya kazi hiyo na wananchi wa sehemu hii pamoja na kamati ya CDF na wale wengine wote mlioungana ili tuweze kuwa na shule hii. Mimi nataka niwaeleze pongezi sana, you have our support as the government of Kenya. Tunaelewana jameni? Tumekuja pia kufungua shule ingine kule Namakhele. Tumekuja kuanzisha ujenzi wa shule ingine kule Matili. Na mimi nimefurahi kuona vile pesa za CDF ambaye tumepatia Didmas na kamati yake kama serikali ya kitaifa inafanya kazi hapa Kimilili. Hiyo ndio umuhimu wa kuwa na uongozi wenye maono, visionary leadership, people who can see the needs of the people and address them. Na mimi nataka niwaambie tutazidi kushirikiana kufanya kazi na kamati ya CDF na mjumbe wenu kwa manufaa ya maendeleo ya watu wa Kimilili na Bungoma. Sikarikario, tunaelewana? Tuko pamoja? Mwaumbilile, mwaumbilile. Eh?